Lakini katika kuja kwake, kabla ya kuja, mimi ni miongoni mwa watu ambao wameniteua sema niwe msemaji wake au niwe mwenezi wake. Sasa hajaniambia ni useme anayekuja nani, lakini ameniambia kabla ya kuja nitangaze tarehe gani anakuja, na kabla ya kuja angependa vitu gani na vitu gani ili yeye aweze kuja. Wenye mamlaka kidogo, wenye hadhi wanakuwa wana misingi yao, na ule misingi yao ndio inafanya utamu uongezeke. Sasa ameniagiza mambo matatu kama sio manne. Cha kwanza kabisa ameniambia tarehe 17 kesho, tarehe 17 niwe na kikao na kamati kuu. Kamati kuu ni ipi? Mtaiona. Niwe na kikao na kamati kuu, kikao maalum ambacho cha uandaaji wa mambo mawili. Cha kwanza ujio wake tarehe 24, lakini cha pili tarehe 26 na tarehe 27 kumsherehekea kuja kwake, na sio tu kumsherehekea yeye, lakini angependa Watanzania wote kwa pamoja iwe siku ya kujivunia Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Kwa tarehe 17 nitakuwa na kamati zima kuu, nitakuwa pale, tutazungumza kiwa kama mwenezi wake, tupanga mpango. Tarehe 24 tutakuwa tuna siku yake maalum, ndio anayokuja. Namkaribisha vipi, anafikaje, watu kumuona, anaingiaje. Wenye nafasi kidogo anakuwa na mbwembwe, kwa sababu muziki wanakuwa nazo. Anapoingia pale tunampokea vipi, shamra shamra zake. Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nimeomba kwa hizi mic zilizokuwepo hapa kwa nyingi, nikaomba nyinyi pia tarehe 24 wote mpate kualikwa. Tusiitane tu kwenye press katika mambo mengine mazuri tukanyimana, hapana. 24 wote inshallah tuwepo tumkaribishe. Lakini ukiacha hivyo, atakapokuja tarehe 24, tarehe 26, tarehe 27 ameniagiza tumwandalie tamasha moja kubwa sana. Sio tu kubwa, maana kuna tamasha lenye kubwa, lakini tamasha lenye hadhi ya juu. Lengo la tamasha hilo kuhakikisha kwamba ujaji wake kwa yeye kuja kushirikiana na Watanzania wote, industry yote, kusherehekea Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Lakini pia haitofanyika siku moja, itafanyika tarehe 26 na tarehe 27. Sasa kufanyika kwa tarehe 26 na tarehe 27 tamasha, maana yake hadhi ya juu kweli kweli, maana yake vitu vimepangika kweli kweli. Na anaonekana kabisa yeye sio mtu wa mchezo mchezo, anataka mambo yawe mambo. Anataka hadhi, anataka Watanzania na Utanzania wetu watu waone kwamba ni kitu cha thamani kweli kweli. Na kwa bahati nzuri tarehe 27 mimi ni miongoni mwa watu ambao nitaperform. Sitokuwa peke yangu, watu tunaanza kuperform tarehe 26, wasanii mbalimbali, sio wasanii, magwiji mbalimbali wa sanaa. Tarehe 27 pia magwiji mbalimbali wa sanaa tutawataja hapa.